Kwingineko ni kwamba mtu mmoja amefariki na biashara kadhaa kuharibiwa kufuatia kisa cha moto katika eneo la Mlolongo Phase 1 kando ya barabara ya Mombasa. Chanzo cha moto huo uliozuka leo alfajiri bado hakijabainika. Akithibitisha kisa hicho, msimamizi wa kaunti ndogo ya Mavoko Isaac Mutula amewahakikishia wakazi usaidizi huku akisisitiza haja ya kuchukuliwa kwa hatua za kuzuia visa kama hivyo ili kuepuka matukio kama hayo. Inaaminika kuwa msongamano katika eneo hilo umechangia pakubwa, huku chifu wa Mlolongo Peter Ndunda akiwataka waliovamia maeneo yaliyo kando ya barabara kuondoka. Haya yanajiri huku kukiwa na wasiwasi kuhusu jinsi ya kukabiliana na dharura na usalama wa moto katika eneo hilo.
Ningeomba pia waliojenga vibanda sehemu ambazo gari la moto lingeweza kupitia ili liokoe maisha na liokoe bidhaa za watu, tafadhali ondoeni hivyo vibanda, tufungue njia zetu ziwe wazi kabisa.
Nilijaribu kupigia hii watu ya kuzima moto, lakini ile ripoti nilipata kulikuwa na shida ya stima. Kenya Power pia walidelay kufika.
Tunaomba serikali itusaidie sababu tumeachwa bila chochote, hatuna msaada yoyote, tunalia, hatujui tutaanza wapi, tuna watoto.